Hatimaye ni tabasamu katika kaunti zote 47, kwani seneti tayari imewasilisha mswada wa kuzipa kaunti hizo mgao wa fedha mwaka wa 2018-2019. Kaunti zote 47 zitagawiwa shilingi bilioni 314 kulingana na mswada huo. Kaunti ya Nairobi chini ya gavana Mike Sonko itapata mgao wa juu zaidi na itatia kibindoni shilingi bilioni 15.7. Kaunti ya Nakuru iliyopokea shilingi bilioni 9.2 sasa itapokea shilingi bilioni 9.4. Katika mwambao wa Pwani, kaunti ya Mombasa chini ya unahodha wake Hassan Ali Joho itapokea shilingi bilioni 8.2, huku kaunti ya Kilifi ikipokea kitita cha shilingi bilioni 10.7 kutumia kwa mwaka mmoja pekee. Kaunti ya Kisumu nayo ikisubiri kupata shilingi bilioni 6.9 katika benki ya kaunti hiyo. Kaunti ya Kakamega vilevile ikipata nyongeza ya fedha hadi shilingi bilioni 10.3. Gavana wa Turkana Josphat Nanok ambaye anahudumu muhula wake wa mwisho atapokea shilingi bilioni 10.7 ambazo ni shilingi milioni 700 zaidi ikilinganishwa na mgao wa mwaka uliopita. Hata hivyo, baadhi ya kaunti zimegawiwa fedha kidogo ikilinganishwa na hizo. Kaunti ya Lamu ikitakiwa kuridhika na shilingi bilioni 3.5, kaunti ya Nyeri ikipata bilioni 5, huku kaunti za Samburu na Isiolo zikipata bilioni 4 na 3.9 mtawalia.
Once it is passed, Control Budget has no powers to write a letter and say, no, don't fund it. He has no power. The only way out you can do that is you go to the High Court, let's say in Kakamega or Murang'a, and seek a declaration that law is unconstitutional.
Kwingineko, wawakilishi wa wadi sasa wanataka seneti kupitisha mswada uliowasilishwa na seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata uliopendekezwa wapewe asilimia 8 ya pesa za kila kaunti ili kuendesha maendeleo katika wadi zao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.